Sheria pamoja na mawakili wa serikali wote, tekelezeni majukumu yenu ya kisheria kwa uadilifu, uweledi, uwajibikaji, uaminifu, usiri, umakini na kwa kujituma. Ndugu mawakili wa serikali, sambamba na mkakati wa kuongeza idadi ya watoa huduma za kisheria wenye weledi, serikali pia imeendelea kuboresha na kujenga miundombinu ya kutolea huduma za kisheria ili kusogeza huduma za kisheria kwa wananchi pamoja na kufanya huduma hizo ziweze kuendelea na mabadiliko ya sasa ya kiteknolojia kwa kutumia ipasavyo teknolojia ya habari na mawasiliano na TEHAMA. Katika hatua nyingine, serikali imetekeleza mpango wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya mahakama hapa jijini Dodoma, vituo 6 jumuishi ya utoaji haki, mahakama za wilaya 27 pamoja na mahakama za mwanzo 14. Vile vile serikali inaendelea na ujenzi wa vituo jumuishi 6 vilivyoko kule Geita, Simiyu, Njombe, Katavi, Songea na Songwe. Lakini pia inaendelea kutekeleza ujenzi wa mahakama za wilaya kule Ubungo, Korogwe, Simanjiro, Hanang, Mbulu na Tunduru. Miradi hiyo inatekelezwa sambamba na ukarabati na kununua vitendea kazi vya kisasa. Mbali ya haya ambayo nimeeleza, serikali vile vile imeanzisha vituo jumuishi vya utoaji haki vya taasisi za serikali pamoja na vituo jumuishi vya mahakama kwa lengo la kusogeza huduma za kisheria karibu na wananchi. Vituo jumuishi vya utoaji haki vya taasisi za serikali vitatumiwa na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wengine katika mtiririko mzima wa utoaji haki hapa nchini. Licha hayo, serikali inaanzisha Ofisi ya Taifa Mashtaka katika wilaya 92 kwa lengo la kuongeza taasisi ya utoaji haki. Ofisi hizo zitatumika kama vituo jumuishi na kusaidia upatikanaji wa huduma za kisheria katika maeneo ambayo hayakuwa yamefikiwa huko awali. Nitumie pia nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kuimarisha na kuboresha mifumo yetu ya utoaji haki. Jitihada mbalimbali anazozifanya zinatokana na utashi wake katika kuhakikisha kwamba misingi ya demokrasia na utawala bora unaimarika na unazingatiwa. Nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoendelea kuhakikisha kuwa wananchi wote Tanzania popote walipo wanapata huduma za kisheria kwa wakati bila kujali uwezo wao kiuchumi. Na Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha huduma za kisheria zinawafuata wananchi pale walipo kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuongeza na kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za kisheria.
Tanzania chini ya uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya siasa safi na watu ambao walipewa elimu na serikali hii, tumeshuhudia Tanzania anakuwa mwenyeji wa mikutano mikubwa ya kimataifa, ukiwemo mkutano wa 77 wa Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, African Commission on Human and People's Rights. Lakini pia Tanzania imekuwa mwenyeji wa mkutano wa Jumuiya ya Madola wa mawaziri wa Commonwealth hivi karibuni pale Zanzibar. Haya yote ni matunda ya uongozi bora wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na niseme yajayo ni neema tele.
Katika karne ya 21 kazi za wanasheria wa serikali zimebadilika kabisa, na nadhani kazi zetu zinaongozwa na malengo ya dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tukikuuliza leo unafanya kazi kama mwanasheria, una malengo gani? Malengo yako ni kuwezesha yale malengo ambayo yametajwa katika dira ya maendeleo ya taifa 2025. Kwa mfano, dira ya kuwepo kwa mazingira ya amani, usalama na umoja. Ukiangalia kazi zetu wanasheria wa serikali, tunalenga hapo. Tunajenga amani, tunajenga umoja, tunajenga mshikamano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi zetu vile vile zinajenga kuboresha maisha ya Mtanzania, na nadhani hiyo ndio kazi kubwa Ambayo Mheshimiwa Rais huwa anaisema siku zote kwamba chochote tunachokifanya tunaelekeza nguvu ya sheria katika kuboresha maisha ya Mtanzania.